Kama baba yangu mzazi amenitolea shamba na amekatalia kuniachia nianze kuitumia, na hiyo shamba iko na title deed ako nayo hanipei, pia amekatalia na zote, can I sue him ama nitafanyaje? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, hii si mambo ya sheria. Jua kuna mambo ya sheria na kuna mambo ya kifamilia na kuna mambo ya tamaduni zetu. Hawezi kama babako title deed inasoma ni yake, hiyo ni shamba yake na ako na right ya kutokupea. Hata kama hiyo shamba alikuwa amepewa na grandfather yake, ako na right ya kusema shamba yake hutapata. So tujue tuko financial literacy class 101. Chenye unafaa kujua, haufai kulazimisha babako akupatie shamba. Anza kutafuta mali yako. Tulisema hivi kwa vida, kama uko 24 and above, you are no longer broke but you are poor now. You get it? Anza maisha yako, anza hustle yako. Enda pale kwa YouTube channel yangu, watch video naeleza biashara tano ukifanya Kenya utaomoka. You get it? So hawezi sema ati juu baba ako na shamba, iko na title deed na amekugawiwa, lakini maybe anaendelea kulima hakupei na nafasi. Kama hakupei nafasi, behave as a male lion. Lion ujue, lion inaponyonyesha watoto wake wakianza kumea, wakati watoto wa lion wana grow up, wakianza kumea ndevu, si unaona niko na ndevu, wakianza kumea ndevu huwa wanafukuzwa, na lion inafukuzanga watoto wake waende nje, wakufe wasikufe. So wewe mwenye bado at this moment unataka ati kupiga babako ama kumsue ili akuachie title deed, wewe you are no overgrown baby mwenye ana overfeed. Wewe unaendelea tu kunyonya na umezeeka. Amua toka nyumbani, enda ukatafute pesa. Huwezi lazimisha wazazi wakupe shamba. Na tena pia kisheria, as long as title deed imeandikwa babako, hata kama ilikuwa ya babu yako, huwezi lazimisha babako akupe. Na ujue babako ako na right ya kuandika will, na will anaweza andika oral will ama andike written will. Aseme wewe mwenye uko kwa comment section, aseme who you're not a beneficiary in his estate, na hakuna mahali unaweza peleka hiyo sheria. So hatuwezi lazimisha wazazi wetu ati watupe shamba ili tuendelee kulima kama hawaachilii. Kama mzazi haachilii, make peace with it, amka, toka nyumbani, enda ufanye hustle zako, dunia itakuwa salama. Nataka wadau pale comment section kuwa mnanitumia comment kama hizi, hata kama zingine they really make my day, kwa sababu just analyze the 100 richest people in the world. Wangapi wealth yao iko determined na kuachiwa? Yes, najua there is a percentage, lakini your percentage is not more than 10%. Naelewa the importance ya kuachiwa shamba na mali ya mzee, lakini hebu mtu kama ametafuta mali yake, wewe na umefunzwa ukamaliza mpaka campus, wacha hiyo mentality kuachiwa shamba. Hata kama let's say ulidropia class 8, huwezi kuwa umedropia class 8 na saizi uko 24 years na bado unasema, "Oh, sikuenda shule, oh, sikuenda college, oh, nani." You don't keep blaming people, my friend. Ni time ya kuamka, kuchangamka na kusonga. You get it? Kuna hustle mingi sana unaweza fanya. Kuna hustle zingine mingi, mingi sana unaweza fanya. Focus, lakini sasa huwezi sema ati juu mzazi akuachii shamba unataka kugombana umpeleke koti. Hata ukimpeleka shamba kama ni title deed ni yake, unadhania itakuwa yako? Hata kuachia ndio hata revoke. So kama mzee ameamua kukuachia shamba na ameamua kukuachia salama, nini, cheza kama wewe, tafuta hustle, by the time nini mzae atakupea. Na kama mzae ungekuwa hardworking, kama ungekuwa umemwonyesha that hii shamba, let's say mna shamba kubwa, umuonyeshe that ukipewa hiyo shamba utalima ijisaidie, most likely hangekuwa na kunyima. So hiyo ndio comment yangu. Pia ukipata hii video ni commentie pale bili ili tuendelee kujanjarushana. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So kama una hustle yote ya land inheritance, land succession, land subdivision, mutation form, survey plan, beacon certificate, kuconduct land search, beacon affirmation, kama unataka application of caution, gazettement ama land law, Consultation. Hiyo unanichukua namba yangu, nipigie, nitakucharge 500 shillings tuongee na simu. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Thank you.